Ukiwa na pesa tutajua bila wewe kutuambia kuwa una pesa, maana pesa haijifichi kupitia unavyoishi, unavyojijali, unavyoendesha maisha yako kila siku, and that's money. Upande wa mastaa, iwe ni muziki, michezo na mengine, wewe kuvimba na vitu vya ufahari ni kanuni ya maisha yako, yani ustani gharama na ustani ufahari. Ukiona upo kwenye hizi sehemu na unakwepa hivi vitu, basi ujue kabisa wewe hukutakiwa kuwa huko. The Maybach Music Boss Rick Ross ameamua kutudhihirishia kuwa yeye ana pesa nene, alafu anamiliki vitu vya thamani sana. Kupitia Insta Story, Ross ameamua kutuonesha magari yote ambayo anayamiliki. Kwenye video ambazo ameamua kuzishare kupitia Insta Story, ameonyesha magari ya kifahari ambayo anayaown ikiwemo baiskeli pamoja na pikipiki. Ross ilimbidi atoe magari yote nje ya parking na kuyapanga nje kama wanafunzi walio kwenye parade na kuanza kulionyesha gari moja hadi jingine. Na kupitia hizi videos, magari ya kifahari ambayo yanaonekana hapa ni Jeep, Hummer, Rolls Royce, Volkswagen na mengine. Haijaishia hapo, msanii huyu akaamua pia kutuonesha eneo la parking ya magari hayo, ambapo kwenye parking hii kila brand ya gari ina sehemu yake ya kupaki. Mfano, kuna sehemu ambayo ni maalum kwa ajili ya magari ya Rolls Royce, kuna sehemu ambayo ni maalum kwa ajili ya magari ya Ferrari na mengine pia. Tizama hapa.
Shout out to Freddie. You know, it couldn't happen without my nigga. We just pulled a few of them out. We pulled some of the old schools out. All of these in my collection. We pulled a few out. Not all the ones that's in Miami, not all the ones that's just a few of them out. We got to motivate the hustlers. That's what we going to do. Just a few of them. That's all we did. Boss. Biggest.
Might even be the four-door.
Obviously, I love mopeds, four-wheelers, bicycles, anybody. These some cool bikes right here. These, I had them refurbished, redone. Remember them bikes, choppers?